News Desk. Transport in West Pokot County has sunk into a deeper crisis after the last bridge that was serving Tamkal landslide victims collapsed. The bridge is said to have caved in after a truck ferrying food used the Marich Bridge. Marich Bridge along River Muruny in Pokot Central is the fourth bridge to collapse after Chepera, Ortum, Weiwei and Sebit bridges were washed away by raging floods on Saturday this week. Now, West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo, who toured Marich Bridge on Wednesday afternoon, said the county is facing major challenges in reaching landslide victims.
Wanabiashara sasa watakuwa watahangaika, watakuwa na kazi ngumu sana kwa sababu ya upitaji wa njia, maana na bei ya gharama itakuwa juu katika bidhaa na bei tena ya transportation itakuwa juu, kwa sababu tunaona ya kwamba kila jambo itakuwa na cost.
Daraja na hii daraja ndio ilikuwa imebaki kwa area hii, bali janga ilikuwa imepatikana. Tulipoteza ya Sebit, tulipoteza ya Ortum, tulipoteza ya Chepera na daraja zaidi ya 20, ile footbridges mingi kubwa kubwa yote ile ya Muindo yote ilikwenda, hata yenu ya Chepkaun, ile maisha na uhai ya watu ya Saker ya Ombes sasa iko na shida. So nataka niwaambie.